Yaani kurudi umefanya vizuri. Hususani mwezi wa Ramadhani. Nyinyi vijana mna mambo mengi kwa Dar es Salaam. Hususan utakana vijana wenzako wala mmevuta bangi kwa sio kitu kizuri. Lakini hapo uliporudi kijijini hapa nyumbani kwako, jisikie huru. Hata mimi baba yako unavyoona, najulikana kijiji hiki sana. Tunakaa vijiweni huko vibandani, wapi nini. Lakini najichunga kujiangalia.
Ah, mzee ushaanza tena kwenda naye mambo ya huko tena?
Hamna mwanangu, usinise vibaya. Mimi sinajulikana baba yako hapa. Babako mimi mtu mkubwa.
Ah, mambo mengi ni ya vibaya. Nikasema ngoja nimpigie simu baba, nirudi shamba.
Sikufichi. Na umeona hawa kuku nawasikia?
Eh.
Yule kuku wako mpiga miguu kamvunja mguu yupo.
Hiyo.
Mchawi ndimu tu mwanangu.
Jioni hiyo.
Jioni.
Rudi mama hiyo.
Ah, na baba.
Jioni hiyo.
Wewe futari yako ya ndizi ile boko boko unazipenda wewe mwanangu?
Sasa wale marafiki zangu wapo, wale washikaji zangu.
Ai, wote kina mzee Kimbengule Sunzani wote wapo. Tena juzi nikakuulizia mzee Batali pale. Kasema mwanangu kama yupo mjini huko anahangaika. Basi ndio hivyo mwanangu. Jisikie kwa nyumbani. Ila mwezi wenyewe unajua ukifika jioni mambo yote atakuwa bana mwanangu mwezi wa nani. Kwa hata kuonekana kana mtu suma roshikeka sio kitu kizuri. Na maana hapa saa 12 na mfakari tunafuturu mambo yote yanakuwa safi mwanangu. Sawa. Karibu sana. Begi hilo ingiza ndani. Hapa kwako wala usione nyinyi kutembea tu maisha mara kutoka hapo.
Oya bwanga.
Wa vipi wewe?
Vipi mwanangu?
Maisha ya kawaida.
Ile ile.
Ona ile?
Eh?
Vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Elekeze.
Vipi mbona kinyonge?
Ah, mwanangu sasa hapa sielewi.
Eh?
Sielewi mwanangu.
Wewe kivipi sasa?
Mtu wakati hapo mtambuzi hapo nikachukua simu hapo.
Ah, masiala.
Ya na mali hapa hii.
Mali.
Kwa mshamba tulimkuta kwa shamba nikakurudisha.
Ah, oya wangu mbala.
Mwanangu hapo hiyo ya.
Ai!
Ndio hapo lo.
Koda deki. Wewe mpiga nani mwanangu?
Mwanangu hapo hiyo.
Ah, huyo nchumba tu, huyo nchumba tu Zuchu tu huyo mwanangu.
Ndo mwenyewe huyo. Sasa ndo mwenyewe huyo.
Eh, huyo Zuchu tu, mchumba tu.
Zuchu eh.
Eh, sasa sikia. Hilo dude wetu naenda kulipiga bei. Sasa ile bala hilo niachie mimi. Kazi.
Aba zubati kalala simu ka nje niteka kalala.
Wewe sina kujua mwanangu.
Kwa basi basi. Kwa nini?
Eh.
Tabosi mwanangu ete 40. Sasa ni ete mwanangu, ete mwanangu.
Sasa sikiza nikwambie. Sasa mimi nikapita shamba moja hapo nikapiga na ndizi hapo kuna deki nikapeleka leo nikauzia wauza futari wenye mambo ya Ramadhani yao yani.
Kubwa au?
Shi. Wanangu nikaipiga wanangu mimi nikapata shichenyo wanangu nikaingia kati hapo nikapiga Awe masuala ya shilingi ngapi usiniulize.
Shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi?
Wewe mimi sapiga vitu vyangu yani.
Atabu kwa jana.
Sapiga vitu vyangu sielewi.
Angu mjue msikia? Nibita kwa maana nani kwa nibita kwa kule kwa na Nagi hapo nibita kwa nani tu.
Mimi niko kwa stopa. Eh, manega mwenyewe hapo.
Mwanangu hapa shika. Chafu. Ya nini?
Sasa sikiza sasa.
Ile kuanzia 40 30 wanaendea hapa.
Hiyo kazi niachie mimi sasa sikiliza sasa. Mishale hapa mishale ya saa 6 saa 7 nikicheki.
Ya.
Hapo mimi
Hapo mwanangu. Utakuta pale ndani pale.
kama kawaida baridi.
Kama kesi mwanangu hapa. Poa limeisha hapa.
Maniga hapa mwanangu.
Poa.
Ile ile baridi.
Poa tabu mwanangu.